Wakati Ligi Kuu Tanzania Bara ikitarajiwa kurejea tena, mechi tano tu zinawatosha kuwafanya Simba Sports Club kuwa mabingwa wa Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo. Tayari kunaonekana kuwa na mipango ya kuirejesha Ligi Kuu Tanzania Bara kwa ajili ya kumalizia mechi 10 zilizobaki kwa kila timu, kasoro Dar es Salaam Young Africans pekee ambayo ina mechi 11 mkononi. Simba ndio wenye nafasi kubwa ya kubeba ubingwa kutokana na pengo kubwa ambalo wamelitengeneza la pointi 17 dhidi ya Azam FC na pointi 20 dhidi ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Kama ligi itarejea, Simba Sports Club inatakiwa kushinda mechi tano tu za mwanzo na tayari itakuwa imejihakikishia kuwa mabingwa kwa msimu wa tatu mfululizo. Hesabu zinaonyesha kama Simba Sports Club watashinda idadi hiyo ya mechi, watafikisha pointi 86 ambazo Yanga pekee ndio wanaweza kuzifikisha kama watashinda michezo yote 11. Kwa takwimu za mwanzo kabisa tokea msimu umeanza, Dar es Salaam Young Africans haikuwahi kushinda angalau mechi 8 mfululizo, jambo ambalo linaonyesha kutakuwa na ugumu kufanya hivyo. Ikitokea Yanga ikafanya hivyo, bado safu yake ya ushambulizi inaonekana haina makali sana ya kufunga mabao mengi katika mechi moja, kwa kuwa tofauti ya mabao ya kufunga kati ya Simba na Yanga ni 32. Yanga imefunga mabao 31 katika mechi 27. Simba imefunga mabao 63 katika mechi 28. Unaweza kuona tofauti ni zaidi ya nusu. Kwa uhalisia inaonyesha kuwa Dar es Salaam Young Africans haitaweza kufunga idadi ya mabao 30 katika mechi 11 zilizobaki, na ukumbuke katika mechi zake 10 zilizobaki Simba nao wataongeza idadi ya mabao ambayo bila shaka kwa wastani si chini ya mabao 10. Hivyo Dar es Salaam Young Africans hata kama itafanikiwa kufikisha idadi ya pointi 86, bado ni vigumu kufikia idadi ya mabao ya kufunga ya Simba Sports Club, na takwimu zinaonyesha kuwa Simba ina safu bora kabisa ya ulinzi kwa kuruhusu mabao 15 ya kufungwa, huku Dar es Salaam Young Africans ikiwa imeruhusu mabao 20 sawa na Azam FC. Maana yake hizo pointi 15 za mechi tano, kama Simba watafanikiwa kushinda zote, hakutakuwa na ubishi, watakuwa wamemchukua mwali. Bila shaka kama ligi itarejea, lazima kuna uwezekano wa mechi kuchezwa tatu kwa wiki moja, maana hakutakuwa na mashabiki na inawezekana zikachezwa asubuhi na kwa siku zitachezwa mechi mbili kwenye uwanja mmoja. Mechi tano kulingana na ratiba ilivyo, Simba inaonyesha inatakiwa kurejea kuivaa Polisi Tanzania, moja ya mechi ngumu sana, na itakuwa kwenye uwanja wa Ushirika mjini Moshi. Baada ya hapo, Simba wanatakiwa kwenda Tanga kuwavaa wagosi wa Kaya Coastal Union, na baada ya hapo watarudi jijini Dar es Salaam kucheza mechi mbili dhidi ya Alliance FC na Mbao FC kabla ya kusafiri kwenda Lindi kuwafuata Namungo FC. Unaweza kuona kuwa mechi hizi tano kwa Simba ni ngumu sana. Simba inatakiwa kuanza ligi kwa kasi ya greda ili kuhakikisha inashinda mechi hizo zote tano. Lazima ianze na ushindi Moshi, halafu iendeleze hivyo kule Tanga, na kwa mechi za Dar es Salaam kawaida wanakuwa na kasi kubwa. Kama watafanikiwa kushinda zote mbili, maana yake watakwenda Lindi kama vile wanakwenda kucheza fainali. Wakishinda mechi hizo tano, watakuwa wamejihakikishia ubingwa, lakini watakuwa na mechi nyingine tano ambazo ni dhidi ya Ndanda FC wakicheza ugenini, Ruvu Shooting Dar es Salaam, Prisons ugenini, Mbeya City ugenini, na mwisho watamalizia dhidi ya Mwadui FC jijini Dar es Salaam, ambapo kama atakuwa ameshinda michezo yake ile yote mitano watakabidhiwa ubingwa wao rasmi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii pamoja na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.